Chama Clatous, taarifa zipo ambazo zinasema kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja, na kama wananchi watakuwa tayari kuvunja huo mkataba, wameambiwa wapeleke milioni 721 sawa na dola za Kimarekani 300,000. Ni sahihi Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kama watafanikiwa kuvunja mkataba huo?
Kwanza kunapokuwa na kitu kinachoitwa long perception. Sawa, miji kama GB 64 huwa anaweka sawa. Unapozungumza umemfunga Medeama, umeenda umetoa sare nyumbani kwake Medeama. Umemfunga Medeama. Medeama ni renki ya ngapi? Medeama hata kwenye 30 bora hayupo ya CAF. Umeelewa eh? Simba ameenda kupata sare na National. Timu namba 1 barani Afrika. Sasa wangekuwa hawa si wangetembea uchi hapa Tanzania hii. Timu namba 1 barani Afrika, timu iliyoenda kutuwakilisha kwenye kombe la mabara barani Afrika. Kashika nafasi ya 3. Katoka kucheza kina Man City huko. Umeelewa? Kina Etihad, Ale Etihad, Benzema ndani, nyuma kuna mtu anaitwa Kolo Kante, wametoa 3-1 na National. Lakini Simba ameenda kusuluhu ndani ya Cairo. Yaani ile National, unapozungumzia National, National tangu ianzishwe, ianze kucheza klabu bingwa, National haijawahi kupoteza mechi ndani ya nini? Ndani ya Egypt. Na timu zilizopata suluhu ni 4 barani Afrika. Umeelewa? Oya, mimi natumia nguvu hapo. Timu zilizopata, acha kufungwa, timu zilizopata sare tangu National ianze kucheza mashindano ya klabu bingwa miaka karibuni 80 na ni timu 4 tu. Statio anaweza akawa nayo. Timu ya kwanza ni Mamelodi Sundowns, anapata sare ya 2-2 kwenye Cairo Stadium. Timu ya pili ya AS Vita anapata sare ya 2-2 kwenye uwanja wa Alexandria. Timu ya tatu ni Simba Sports Club, anaenda kupata sare ya 1-1 ndani ya Cairo Stadium. Timu ya nne na ya mwisho ni Belouizdad, ambaye yeye ndo anataka mtoe tenge robo. Belouizdad kaenda na National pale pale Cairo, ametoa sare ya 0-0. Hakuna timu nyingine iliyoambulia sare wala kumfunga National kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Wanavyofikiria FIFA na CAF, wanavyoiangalia Simba wanaiangalia kwa jicho la tatu. Hii timu ni aina gani? National na kikosi cha bilioni 85, Simba na kikosi hata bilioni 10 haifiki. Lakini Simba leo have capability to compete with all giant 4 teams in pot namba 1 barani Afrika. Yaani hapo kikosi hapo bosi ndo kaanza kazi. Kikosi hata milioni bilioni 10 hakijafika. Tunashindana na timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Wanashindwa kuifunga Simba. Wewe leo unakaa hapa mla maandazi, mla miogo, eti unakaa eti Simba mbovu, Simba mbovu. Simba sio timu ya kawaida blaza. Unapoizungumzia Simba hii, Simba hii inaenda fainali. Kwa nini inaenda fainali? Kwanza na benchi la ufundi ambao lenye gharama kubwa linaloshika nafasi ya pili barani Afrika. Umeelewa? Yaani unapomzuia Benchika ndio kocha namba 1 barani Afrika kwa sasa.
Na ndio ananoa kikosi cha Simba.
Umeelewa? Kwa sababu Benchika katika yale mashindano yeye ameingia amecompete na walimu wangapi? Wawili. Lakini hao walimu wawili, Aliou Cisse na yule mwingine sawa wa Morocco, wale ni walimu wa ngazi za taifa. Yule mmoja akaifundisha Morocco mpaka nusu finali kombe la dunia. Huyu mmoja yeye ni bingwa wa AFCON Senegali. Kocha wa ngazi ya vilabu hapa ni nani? Barani Afrika. Ina maana Benchika ni mwalimu bora kwa ngazi ya vilabu, na ndio maana ameenda kushindanishwa na wale. Kwa sababu huyu Kola aliyechukua ubingwa na National wa klabu bingwa alikutana na Benchika kwenye finali ya Super Cup Saudi Arabia. What a result. Matokeo yalikuwa nini? Benchika anashinda goli 1-0, dakika ya 8 mwamba anatia goli, anafanya hivi, mechi imeisha. Anapaki basi, mechi imekwisha 1-0. National anachukuliwa ubingwa wa nini? Ubingwa wa Super Cup. Na sio mara ya kwanza. Wakati anafundisha Raja Casablanca anachukua shirikisho, alikutana tena na National. National akafa 2-1. Kwa hiyo Super Cup ya pili, si tuna kocha wa makombe brother. Umeelewa? Ukija kwenye swali lako, Simba huwa hatunaga kwanza kacha ya kumzuia mchezaji. Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Simba ni timu inayotengeneza CV za wachezaji. Unapomzungumzia Kibu Denis, wewe unajua Kibu Denis alisajiliwa pamoja na mchezaji gani wa Yanga? Unamjua?
Kibu Denis alisajiliwa na Ngushi. Kibu Denis anatoka wapi? Mbeya City. Ngushi anatoka wapi? Mbeya Kwanza. Ngushi sasa hivi yuko wapi?
Yupo Yanga.
Anafanya nini?
Mchezaji wa Yanga.
Anamjua nani? Lakini unapozungumzia Kibu Denis leo, kuna Belouizdad wanamhitaji Kibu Denis, kuna Wydad wanamhitaji Kibu Denis, kuna National Al wanamhitaji Kibu Denis, kuna Kaizer Chiefs wanamhitaji Kibu Denis. Yaani mchezaji katoka Mbeya City, Simba imemkuza, ana robo finali ya shirikisho, ana robo finali ya nini? Ya klabu bingwa. Tena robo finali yenyewe sio ya mchezo, amecheza na Wydad. Kibu Denis panga pangua yuko ndani. Ngushi ashawahi kucheza na timu yoyote kubwa?
Mimi au
Umeelewa? Utaita miamko chana. Umeelewa? Ngushi amesajiliwa pamoja na kina Dennis Nkane. Nkane yuko wapi sasa hivi? Simba ni timu inayokuza CV. Simba imekuza CV ya Kibu Denis. Simba imekuza CV ya Hassan Dilunga. Tumemtoa Mtibwa pale. Kama Chasambi huyu. Chasambi sasa hivi usimuone mjinga. Wamempelekea hela nyingi sana wavuruge dili hao. Lakini Chasambi mwenyewe anakuambia, so what I know, so I'm going to take a CV in order to go what? Abroad. I don't need to play in fucking country like Tanzania. Anataka akacheze Ulaya. Ndio maana anakuja Simba kwa sababu Simba ni display. Na mfano wake mkubwa ameutoa kwa Dilunga. Anasema na mimi role model wangu ni Dilunga. Dilunga ametoka Mtibwa ameenda Simba. Unapozungumzia profile ya Dilunga sasa hivi ana robo 3 za klabu bingwa. Ni mchezaji mkubwa. Umeelewa? Lakini angalia Ngushi. Angalia yule Dennis Nkane. Wale wote Faridi Musa, wote wale wangekuwa Simba huko. Sasa hizi wale wote wachezaji wakubwa. Umeelewa eh? Simba amekuza CV ya mtu anaitwa Rashidi Juma, tunamtoa B, anapandishwa. Rashidi Juma mechi ya kwanza anacheza na National Al. Tunafungwa 5-0. Juma anaingia anawasumbua National. Anakuja hapa Rashidi Juma anawaka mechi na AS Vita, anasumbua. Yeye mwenyewe tu kaeka makwapa au makwapani mkatoka majipu, Faza. Ndemla, Mkude, wachezaji wote wamekulia Simba. Ajibu, wachezaji wote wamekulia Simba. Hapo nikupe sifa moja. Unajua hawa kumtaka Chama hawana makosa. Chama washamtaka hawa miaka mitano, misimu yote mitano hii wanamtaka Chama. Uwezo wa kuishi na Chama hawana. Chama mchezaji kama Chama, mkubwa kama Chama. Yanga wa kila mwaka huwa wanamsajili mpaka mwaka Rebela sasa kufungiwa, wewe unakumbuka? Akaomba radhi. Chama kashaitwa Msoga, ameenda kulishwa keki. Sasa wewe ikiwa rais mstaafu kashindwa kumsajili Chama, alimuita mpaka Msoga kule kwenye birthday yake. Wakamlisha mpaka keki Chama. Mwisho wa siku Chama wanamleta kwa mkopo Simba, anakuja kucheza Simba. Kila mwaka wanamsajili, wanamleta kwa mkopo Simba. Sasa sijui kama sasa hivi labda wanataka kumchukue. Ndio maana uongozi wa Simba wamewaambia wekeni milioni 720 wapi? Mezani. Ndio mkataba wake uliobaki. Chama amilikiwi na tajiri ambaye sio namba 1 au namba 2 barani Afrika. Chama anamilikiwa na tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 kwa matajiri wenye umri mdogo, tajiri namba 8 kwa matajiri wote barani Afrika. Duniani namba 16. GSM namba ngapi? Mpaka mmiliki Chama.
Kidunia kumbe ni 16.
Moki dunia 16. Hapa Tanzania hapa GSM ukigugo ukimkuta kwenye 10 bora yupo hapa. Mimi nakupa simu uchukue Samsung hiyo. Wewe unaweza kumiliki Chama? Chama ni mchezaji ambaye yani anahitaji, anamilikiwa na vilabu vyenye pesa na mabosi wenye pesa ndio anamiliki Chama. Washaambiwa njooni mezani, sio mna mrubuni rubuni mtoto tu. Umeelewa? Simba ndio alokuja CV ya Chama. Chama sikaja hapa, alikuja na virasta hapa. Simba Day pale. Nani alikuwa anamjua Chama? Chama sikacheza Zambia, ulikuwa unamjua Chama? Chama kaja kukuzwa na Simba. Mimi mara mwisho naongea na Chama, anakuambia mimi nikiondoka Simba labda wenyewe waniambie bwana nenda. Lakini sio mimi yani. Eti kuna klabu inaweza kanirubuni mimi, eti nidanganywe nende niache Simba nivunje mkataba nende nikasajiliwa wapi? Hayo mambo nishasaishwa sana. Nishapoa mpaka Costa nimepewa nimesafirishwa mpaka Zambia. Costa yao nimeirudisha huko. Siondoki Simba. Yaani Simba labda wao wenyewe. Swala la utovu wa nidhamu, sisi wachezaji ni vitu vya kawaida. Wangapi wamefanya mambo ya utovu wa nidhamu? Chama amekuzwa na Simba. Profile ya Chama imekuzwa na Simba.
Na profile ya Simba imekuzwa na miguu ya Chama. Chama ana thamani kubwa sana ndani ya Simba. Hawana uwezo wa kumiliki Chama, I swear to God.
La mwisho la kumalizia, tumezungumza mengi. Sankara Karamoko, mwamba huyu finest kutoka ASEC Mimosas, amekuwa kiimbwa sana katika vilabu hivi vya Kariakoo kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, lakini taarifa ilitoka kwamba Yanga hawana mpango na mchezaji huo, zikahamia upande wa Simba. Kama ikifanikiwa kandarasi hiyo kutua Msimbazi, kipi ambacho Simba inakwenda kunufaika na Sankara Karamoko?
Hawa ndio walivyo. Kitu akikishindwa hawa, wakiona uwezekano wa kukipata hawana, ndio wanasema hatuna mpango nacho. Hata Ngoma huyu wamemendea mendea tu, wameenda kumpola airport, wakwambia Ngoma sisi hatuna mpango naye. Kwanza ana majeruhi ya kudumu haya hata mpaka leo. Wewe ushawahi kusikia Fabrice Ngoma majeruhi? Umeelewa? Kwa hiyo hawa hivyo, wewe kuna klabu Afrika sasa hivi inaweza ikakataa kandarasi ya Sakaramoko. Sakaramoko ndio striker mwenye goli 4. Yaani wewe una Hafiz Konkoni umkatae Sakaramoko. Uwezo wa kumsajili yule mwamba hawana. Yule mwamba anakwenda wapi? Anakwenda Ufaransa, hata Simba wenyewe. Sawa eh? Wamemfuata wamemkosa. Sakaramoko yule anaenda wapi? Ufaransa. Piramidi wenyewe wameshindwa. Sababu Piramidi walimtaka kipindi hichi ili wamtoe Mayele. Imeshindikana, ndio maana unamuona Mayele kafanya nini? Karudi kule. Sakaramoko imeshindikana, hasa kwenyewe wamegoma mpaka wamalize mashindano, na wakishamaliza yule ana ofa tatu, ana ofa Belgium, ana ofa Uturuki na ana ofa wapi? Ufaransa. Timu ile ya kina Sakho ya daraja ya pili. Kwa hiyo hawezi kuja huku. Mwa Senegal na wale wa Ivory Coast na wafahamu. Ukimwona Ivory Coast anakuja huku unajua kashamaliza huyo. Ulaya haendi. Umeelewa? Unapomzungumzia hapa kwa Mezuzu akashamaliza miaka 34. Uturuki kashacheza Belgium. Kamaliza. Aziz Ki kashacheza nani Belgium. Washamaliza wale, ndio wamekuja huku, ndio wanakuja kutafuta maisha tena. Lakini mchezaji mwenye umri wa miaka 24, 22, wewe grade A umpate kule. Never. Tusidanganyane hicho kitu, bado hatujafikia level hiyo. Kwa hiyo sio kama wamtaki, isipokuwa hii kama sungura kazirukia ndizi, kaona azifikia akasema sizitaki mbichi hizi. Umeelewa eh? Hawa uwezo wao wachezaji wao kama wake na Msuva wameshindikana Algeria huko, kashatimuliwa huko. Sasa karudi Msuva, si alirudi hapa akakaa miezi 6 hapa, wakati anatoka Wydad na ubora wake. Walimweza. Si aligoma hapa Msuva kusaini. Kwani alikuwa yoni Yanga? Sasa hivi Msuva akashamaliza, hamna kitu. Umeelewa? Akacheza mechi 4 msimu mzima ule alokaa pale miezi 6. Kacheza mechi 4, ana assist moja, hana goli. Mechi kwanza kaanza katolewa dakika 30, mechi ya pili kaingia dakika 80, mechi ya tatu kaingia dakika 70, mechi ya mwisho kaingia dakika 60. Ndio katoa assist. Wameachana nao, wamevunja mkataba, wameachana naye, ndio huyu karudi. Wao ndio wachezaji wenye uwezo wao. Hao uwezo wao wachezaji walioachwa. Hata Mkude. Mkude sio alikuwa anamtaka sana, walimweza. Wewe unapata tabu na hawa bwana wewe. Kwani Mkude wakati uko Simba engineer alikuwa yupo? Engineer ana misimu mingapi sasa hivi Simba? Lakini tushatema tayari. Tushatoa talaka, ndio wao wameenda wamechukua Mkude yule pale. Na wakambadilisha, sio mzee, wanamuita Casemiro. Casemiro haonekani uwanjani sasa hivi. Yuko kwenye mabaa Manzese. Umeelewa? Msuva naye kashaisha, ndo huyo. Chama naye huyu watamsubiria, tukishamaliza sisi mkataba naye tutamruhusu Chama ataenda Yanga, no problem, no doubt. Okra Magic si alikuwepo gani, walikuwa wamuoni. Yaani sio ndo maskauti wao. Hakuna mchezaji anayepitia Yanga ambaye hajafanyiwa scout na Simba. Kasoro Diarra peke yake. Waliobakia wote hao ni scout ni Simba. Simba ndio scout wao. Aziz Ki scout Simba. Simba si ndio wamemleta kwenye makundi kipindi kile. Wamemuona kupitia timu gani? Wanakuwa waiheshimu Simba. Aziz Ki wamemuona kupitia nini? Makundi. Umeelewa? Hao wengine yao huyu Pacome Zouzoua wamewaona kwa sababu ya Aziz Ki. Umeelewa? Aziz Ki walivyompata Aziz Ki, Aziz Ki ndio anawafanyia connection sasa wachezaji wa kule. Ah, ukija kina Mayele wale waliwaona wapi? Si makundi klabu bingwa. Mayele, Jezi Morocco, yani Kibangaraju Mashabani. Wangewajua isipokuwa Simba kwenda makundi na kuileta hizi vita. Kwa scout wa Yanga ni Simba. Mkude si mchezaji wa Simba. Okra Magic asingeletwa na Simba wangemuona wapi? Okra aliletwa na Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo sisi ndo maskauti wao. Kwa hiyo hawa all in all wasidharau Simba. Simba ndio imeleta mambo mengi. Simba ndio imemleta rais, Simba ndio imeleta VAR nchi hii. Kwa mara ya kwanza wanaiona VAR ni Simba. Simba ndio ameleta mashindano ya African Football League kuja kufunguliwa hapa Tanzania na uwanja ule unarekebishwa. Simba ndio timu iliyomleta rais wa FIFA. Wangemuona wapi rais wa FIFA? So alikuwa anaishia kumuona kwenye TV tu. Kaletwa na Simba. Simba ndio amemleta rais wa CAF. Wangemuona wapi? Wangeishia kumuona saini zake kwenye barua. Yote hiyo Simba. Simba ndio inasababisha timu hii, ligi hii iwe namba 5. Simba ndio inasababisha nchi hii ipeleke timu 4. Ni Simba. Kwa Simba ndio each and everything. Simba ndio inatoa mwakilishi wa East Africa kwenda klabu bingwa ya dunia. Mimi nimemaliza. Labda kama una swali la nyongeza.
Naruhusiwa kufunga mjadala? Naruhusiwa? E bana, kutokea hapa Karume. E bana, kutokea hapa Karume, langu jina naitwa Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera iliyosimama uzuri kabisa ni Augusto Tabibu. Nikisema ni ruhusu mdahalo huu kwa kugeuza kipaza kwa mtani, hatutamaliza kwa hivi sasa. Umeyasikia mengi kutoka kwa upande wa mtani katika kila anachokihitaji katika dirisha hili la usajili. Umeyasikia mengine mengi kutoka kwa GB 64. Amesherehesha katika upande wa klabu yake ya Simba Sports. Kaongea mengi ambayo wewe unayetazama nafikiri umeenjoy kutoka kwa pande zote Simba na Yanga. Amepewa pongezi kwa chips hapa pamoja na soda kumwagilia moyo katika kile ambacho amekizungumza, ikiwa ni sehemu tu ya pongezi kwa kuwafurahisha wale ambao walikuwa hapa kijiweni. Kutokea hapa Karume sina la ziada mpaka wakati mwingine. Kwaherini kwa hivi sasa.